Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na anasema
Naam, mtazamaji wa TBC1, salamu mbalimbali zinatoka hapa na hivi punde tu ni salamu kutoka kwa kiongozi mkubwa wa nchi ambazo utazipata rasmi hapa ili kujua salamu zimetoka wapi na pengine yaliyojiri hapa katika eneo hili la Mikocheni hapa ambapo heshima ya mwisho zinafanyika katika kumwaga jemedari wa utangazaji nchini Tanzania Marin Hassan, na zipo salamu mbalimbali na hivi punde tu utapata miongoni mwa salamu zilizotolewa kutoka ofisi ya juu kabisa katika wa Tanzania, na yuko mwakilishi hapa akisoma hizo. Gabriel.
Na hizi ni salamu ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ninasoma kama ilivyo. Anasema, nimepokea kwa mshtuko na masikitiko taarifa za kifo cha ghafla cha mtangazaji maarufu na mahiri ndugu Marin Hassan kilichotokea leo asubuhi jijini Dar es Salaam. Marin Hassan alipenda kazi yake ya uandishi wa habari, aliifanya kwa weledi wa hali ya juu, alikuwa mzalendo wa kweli na alidhamiria kuitumikia nchi yake kupitia chombo cha habari cha taifa TBC kwa nguvu na juhudi zake zote. Hii ni sehemu ya salamu za rambirambi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alizozitoa kufuatia kifo cha mwandishi wa habari mwandamizi na mtangazaji maarufu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Bwana Marin Hassan Marin kilichotokea leo asubuhi tarehe mosi Aprili mwaka 2020 katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa pole kwa familia ya Marin Hassan, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba, wafanyakazi wote wa TBC, waandishi wa habari wote na wote walioguswa na kifo cha mwanahabari huyo nguli hapa nchini. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema alimfahamu Marin Hassan kama mtu aliyetoa mchango mkubwa katika ustawi wa uandishi wa habari nchini Tanzania na kwa juhudi zake ndani ya TBC ambapo aliripoti habari kwa ubunifu na mvuto wa hali ya juu. Alibuni na kufanya vipindi vilivyopendwa na Watanzania ikiwemo vipindi vya uchaguzi mkuu, safari ya Dodoma na mabadiliko makubwa yaliyoanza juzi ambapo TBC inatangaza habari zake kupitia Aridhio. Marin Hassan ameondoka wakati ambapo tunamuhitaji zaidi. Marin Hassan ni shujaa wa habari Tanzania. Alipenda sana TBC na nchi yake Tanzania. Naungana na familia yake, TBC na waandishi wa habari wote kumwombea apumzike mahali pema peponi. Amina, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli, na inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Ni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Na mtazamaji, ni salamu za Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli baada ya kifo cha mpiganaji mwanahabari nguli aliyejitambua Marin Hassan Marin, na imesomwa punde tu na Gabriel Zakaria akiwakilisha shirika la utangazaji na iki shughuli ya hapa, na hivi punde tutaendelea nazo hatua kwa hatua nini kinaendelea hapa. Tafuta moja Swedi Mwinyi, ni mjaribu kumtafuta, ni mmoja kati ya watu waliofanya kazi na Marin, akimtambua vinasaba vyao vilikuwa pamoja vinakwenda. Marin hayupo, alikuwa matumizi ya lugha ya Kiswahili, lakini akitambulisha utangazaji mpya kabisa katika zama za sasa, akikitazama kizazi kilipotokea na mpaka kinakoelekea. Kauli yako.
Marin alikuwa mchapakazi ambaye amejitahidi kwa uwezo wake kufanya kazi inavyotakikana na kazi yake, na sisi tumia tukiwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi yake na ni mfano kwa watu wote.
Mwisho kabisa, ya ridhio yanafanyika Aliibua kizazi cha vijana wapya kabisa, akasema ni msimu wa kutambulisha vijana wapya kabisa katika utangazaji. Mara zote alikuwa yeye mwenyewe mstari ya mbele mbele ya kamera anaonekana. Safari hii hakuonekana na alikuwa nyuma. Tafsiri yake unapata wapi?
Nadhani nataka hasa kurithisha kuona kile mafunzo. Mara nyingi alikuwa akisema ya huku tunataka nyinyi mfike ya sisi, na kwamba kiko sahihi, na mkikosea alikuwa anasema kwamba hapa sitarajii kitu kama hichi. Nakumbuka kama mara kwenye upande wa michezo alisema hapana, kinataka hiki, lakini mara ya mwisho tulikuwa majaribio tena akasema sasa hapa nimeridhika, tuendelee kufanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya na hiki ambacho tumekuwa tumekifanya. Ni mtu wa kukumbukwa, ni mtu aliyependa maendeleo, ubaguzi, na wakati wote alikuwa ni mtu ambaye anataka kufahamiana na watu na kuwaeleza kile ambacho yeye anakijua, wengine nao wajifunze kutoka kwake.
Poleni sana.
Asante sana.
Naam, ni Swed bin Mwinyi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na ni wakongwe ambao wako katika mabadiliko makubwa yanayofanyika kupitia shirika la utangazaji Tanzania TBC, na utamwona katika vipindi vya michezo akiachia uzoefu kwa wale wengine ambao changa inayoibuka kuona kwa namna gani utangazaji yanaweza kubadilika, lakini bila kuacha misingi yake iliyo. Kufikia tamati ni kwa mwenzangu Florence Mavindi. Na Florence Mavindi ni miongoni mwa kizazi kipya kinachoibukia katika ardhi hiyo, na alikuwa akisema kwamba wewe utatambulishwa katika ardhi hiyo, na mpaka hivi sasa ni ripoti ngapi umezifanya na zinazungumzwa sana, na hasa sauti yako akisema kwamba wewe una lulu?
Mpaka sasa tangu ardhi hiyo ianze, kuna stori mbili ambazo naweza kusema tayari zimeruka, ambazo zimeweza kupita mikononi mwake, amenipa mwongozo. Stori ambayo alisema nimeipenda sana, stori ya wapiga debe, ajira wapiga debe. Akaniambia kumbe unaweza kuvaa husika, kumbe uko vizuri, na naamini uko vizuri zaidi ya hapa ukifuata miongozo ambayo nakupatia. Kwa hiyo mbali ya kusema kwamba kuna hizo kazi tayari ambazo zimeruka, lakini tayari kuna kazi ambazo nyingine nazifanya ambazo zimepita katika mikono yake, zitaruka pia katika kipindi cha ardhi hiyo.
Labda wakati huu tusogee kwa miongoni mwa maafisa waandamizi katika shirika la utangazaji TBC ambao ni miongoni mwa walioshiriki hapa, na yapo mambo yanayotambulika ndani, lakini mwenyewe alikuwa anapenda kumuita mwenyekiti wa siku 90. Kambanga yuko hapa. Marini alikutambulisha kama mwenyekiti wa siku 90, ukianza kusimamia leo ikiwa siku ya pili mabadiliko makubwa ya utangazaji ambayo yanafanyika. Umemtazamaje Marini katika siku hizi 90 ambazo tukiratibu mabadiliko haya?
Kwanza kiachia mfanyakazi na mwandishi, Marini yeye ni kiongozi, kwa sababu alikuwa anaongoza njia toka akiwa TBC. Alianza vipindi vya Jambo, Safari ya Dodoma na Ardhio. Ziwa kusimamia siku 90 ili Ardhio ende kwa Marini. Alipenda kuniita mwenyekiti wa siku 90, fanya mambo yako ikae sawa, na tulianza juzi kufanya operation ya Ardhio na tumeanza vizuri. Na usiku tulivyomaliza Ardhio huwa tunakaa kikao kutathmini utendaji wa kazi. Jana tulikaa usiku saa 3 mpaka saa 3:30 kuwa tumefikia 95. Kwa hivyo ameridhishwa na utendaji wa kazi, hivyo anaamini kuwa siku ya leo ilikuwa ni siku yenyewe ambayo Ardhio ingeruka kwa ubora na ufasaha zaidi. Lakini kwa kuwa ameacha mawazo yake ataendelea kuishi, na sisi wana TBC, hasa mimi mwenyekiti wa siku 90, nitahakikisha kuwa siku 90 ambazo Marini alituachia tutazifanyia kazi. Asante.
Naam, ni hakikisho hilo kutoka kwa mwenyekiti wa siku 90 kazi kwa mkakati. Labda nikufafanulie tu kwa nini mwenyekiti yeye ndo alikuwa mkakati yanatimia. Basi kupa safari ya Marin Hassan Marin, na hapa ameagwa, lakini salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimhesabu kama miongoni mwa waandishi waliofanya mabadiliko makubwa sana. Mwenzangu hapa ni Florence Mavindi.
Mimi naweza kusema tu kwamba kwa sasa hapa Mikocheni hatuna la ziada, lakini kwamba wenzetu wataendelea kuleta matangazo moja kwa moja akiwa anaelekea msikitini kwa ajili ya kufanya dua na kuaga, na ratiba nyingine wataendelea kupata huko.
Basi mtazamaji, turudishe matangazo haya yaendelee katika utaratibu wake wa kawaida. Hatua kwa hatua tutakuwa tukikuletea nini kinachojiri katika safari ya mwenda zake Marin Hassan Marin.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.